Aha, kiukweli WIZKID amefanikiwa sana na ngoma yake hii ya Essence ambayo amemshirikisha Tems, ile original version, lakini pia remix yake baada ya kutoka, naona nguvu imezidi kuongezwa zaidi kwenye ngoma hiyo na kuwafikia Wamarekani wengi sana, sio tu Wamarekani bali watu wengi kutokea hapa barani Afrika, na hisi ilitoboa kabla, lakini pia bara la Ulaya, ukiachana na huko Amerika. So imetoboa naweza kusema duniani kote, japo sio kila chocho ya dunia, lakini imewafikia watu wengi sana. Sasa huwezi amini ngoma hiyo sio ile original version iliyotoka kitambo ambayo inapatikana kwenye ile albamu yake ya Made in Lagos. Naongelea hii remix ambayo yupo na Bieber. Huwezi amini remix yake imetoka juzi tu hapa, lakini sasa hivi imefikisha jumla ya streams milioni 5 kwenye mtandao wa Spotify. Namba kubwa sana hizi. Just assume imetoka juzi kati tu hapa, lakini up to now ina streams milioni 5. Wakati idadi hiyo ya wasikilizaji kwa msanii kutokea hapa East Africa kidogo ana haso mpaka kuja kuzipata. Kuna baadhi ya wasanii hawajawahi kabisa, na ni wasanii wakubwa, hawajawahi kabisa kupata zaidi ya streams hata milioni 2 tu, na ni wasanii wakubwa kabisa. Naomba nisiwataje kidogo, inaweza ikazua mtafaruku hapa, baadhi ya watu wakachukia. Unajua mashabiki waga na tabia ya kuchukia alafu wanasusa, right? So kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukujuza ni kwamba Essence Remix ya kwake WIZKID akiwa na Justin Bieber pamoja na Tems imefikisha jumla ya streams milioni 5 kwenye mtandao wa Spotify. Lakini pia moja kati ya habari kubwa zilizowagusa na kustua watu wengi zaidi ya sasa wapenda burudani ni baada ya kuona celebrity maarufu kabisa kutokea huko nchini Marekani Kim Kardashian akichapisha picha kupitia Insta story yake na kuonyesha kwamba alikuwa anaisikiliza ile ngoma ya Essence Remix ya kwake WIZKID akiwa na Bieber pamoja na Tems katika gari yake aina ya Rolls Royce kama unavyoona hapo, alafu akaweka emoji za moto kumaanisha kwamba mzigo huo bana ni wa moto kupita maelezo. Maoni ya kwako wewe ni yapi? Unahisi wasanii wetu kutoka hapa East Africa wajifunze kitu gani hasa kutoka kwa Big Wiz ili na pia mwisho wa siku waje kupata mafanikio makubwa kama aliyoyapata WIZKID kupitia ngoma yake ya Essence? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.